Bwana Yesu asifiwe. So Mungu Baba alikuwepo na neno ambalo Mungu alitamka na iwe, yule ni Kristo. Lile ni neno la Mungu. Haleluya. Alafu kwenye kufinyanga kutengeneza vitu aliyehusika ni yule Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kurudisha kidogo, kutrace back kwamba hii Roho Mtakatifu kwa sehemu ilikuwa ni nini. Lakini siku ya leo wakati nauliza nikataka ufunuo. Yaani Roho Mtakatifu kila mtu ukimuuliza kwamba wewe ni nani, anakufunulia. Ndivyo alivyo. Ukimwambia jana nimekuuliza wewe ni nani, ukaniambia. Na leo naomba nikuulize tena wewe ni nani, atakwambia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawa nimeuliza kwamba Roho Mtakatifu wewe ni nani? Akaniambia kuna kitu hapa akakieleza. Roho Mtakatifu, andika sasa hii definition ya kwako. Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho unayepewa ambaye anatoka katika sehemu ya kiungu na kuingia kwako. Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho unayepewa ambaye anatoka katika sehemu ya kiungu na kuingia kwako. Tarudia tena. Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho unayepewa ambaye anatoka katika sehemu ya kiungu na kuingia kwako. Roho Mtakatifu. Yes. Kwa hiyo kwamba ni mtu wa kiroho ambaye unapewa wewe baada ya kukidhi vigezo fulani, unapewa Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu unayepewa ametoka katika sehemu fulani ya kiungu. Kwa hiyo unapewa ili uanze kwenda naye. Haleluya. Kama umeshaandika nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba kwa nini nina hapa anazungumza kitu gani? Kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Nilifundisha siku ile kwamba Roho Mtakatifu wengine wanafikiri ni hewa, tutajifunza hizo ni ishara. Lakini Roho Mtakatifu kwa uhalisia kabisa, Roho Mtakatifu ni mtu. Haleluya. Ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Misukule ni nini? Misukule ni vitu gani? Ni watu waliokufa alafu wafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Madondocha yale, si ndio? Alafu linarudi. Haleluya. Kwa hiyo ni watu ambao wao wamechukua tu nafsi ya ubinadamu hiyo, ila wamebadilishwa tu, wamewekwa katika namna fulani ya rohoni. Lakini Roho Mtakatifu maana yake ni mtu, kwa sababu tutajifunza hapo kwa nini tunasema ni mtu. So kwa nini Roho Mtakatifu anakuja kwako? Nataka nikwambie, nafikiri leo hapa Roho Mtakatifu akupe utulivu huu. Mungu yupo katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu Mungu anasema kwamba akamfanya mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Haleluya. Mtu mmoja akatoa namna fupi ya kuelewa kwamba kwa nini wewe ni Mungu. Maandiko mahali pengine anasema ninyi ndinyi miungu wadogo. Kwa nini na wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu? Wewe unafananaje na Mungu? Wewe una kamfano gani? In simple way, kwa urahisi kabisa. Wewe unafananaje na Mungu? Mungu ana nafsi tatu, si ndio? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu Mungu jinsi alivyomuumba mwanadamu. Unajua na wewe unagawanyika mara tatu. Hivi unajua kwamba na wewe umegawanyika mara tatu? Uko na nini? Uko na nafsi, uko na roho na nini? Na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. So na wewe una utatu. Sasa unaweza ukachagua utatu wako ukawa mtakatifu ama utatu wako ukawa mtakafujo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kweli sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. So ni kitu gani kinatokea? Kuna watu wanahitaji kufanya kazi ya Mungu, wanahitaji kumtumikia Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu wanahitaji kumwabudu Mungu ili ile ibada Mungu aipokee. Kuna watu wanahitaji kumtolea Mungu ili yale matoleo Mungu ayapokee. Kuna watu wanahitaji kufanya huduma katika kanisa ili Mungu azipokee. Nataka nikwambie, huduma yoyote ambayo haina Roho Mtakatifu haiwezi kupokelewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Chochote utakachokifanya hata kama ni kwa gharama kubwa, kama hakina maelekezo ya Roho Mtakatifu, kama hakina sauti ya Roho Mtakatifu, hakiwezi kukuunganisha na Mungu. Unajua ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipotee, usije ukatoka hapa, maana ndio tunaanza sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu. Nilikwambia siku ile kwamba mbingu kuna muda ambapo Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Sijui kama ulishawahi kutafakari kuhusu hili. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Pale kwenye kiti cha enzi kuna muda huwa Mungu anasimama.
Haleluya. Kuna muda Mungu huwa anasimama na kuna muda Mungu huwa anakaa anaumba. Sio kwamba alishamaliza uumbaji, bado Mungu anaumba. Na kuna muda ambapo Mungu huwa anakaa kupokea sifa, na kuna muda ambao Mungu huwa yuko silence, yuko kimya. Ni muda wa kimya, Mungu hataki kelele yoyote, yupo kimya. Haleluya. Katika Zaburi anaeleza kuna wakati mwingine mbingu zinakaa kimya. Haleluya. Lakini kuna mahali ambapo mbingu zinajaa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anaeleza kwa habari ya ufunuo huu. Anasema hivi, Mungu akiwa kule mbinguni, wakati anataka kufanya kitu fulani duniani ama mbinguni, huwa anaruhusu mbingu zinainuka, malaika wanaanza kuimba, wanaanza kushangilia. Kuna muda wanaanza kumsifu Mungu, kumwabudu. Wakianza kumwabudu Mungu, katikati ya ile ibada ya kuabudu, ndipo Mungu anasimama, anafurahi, moyo wake unafurahi. Ile ibada ikishakolea, wakati wazee 24 wameinama, maserafi na makerubi wako wanamtukuza Mungu, pale ndipo Mungu anaanza kuprofesai, anaanza kutabiri, kusema vitu fulani, anafurahi, anaanza kuambia sasa dunia korona imeisha, anaanza kutamka kwa sababu amependezwa na zile sifa za mbingu. Anaanza kuamuru kwamba kuanzia sasa hivi shetani hatavuka mpaka fulani. Haleluya. Kwa sababu mbingu zimeinua sifa, Mungu anaanza kukomesha vitu fulani. Inafika mahali Mungu anatuma makaa ya moto, anaanza kuwainua watu kwenye huduma, anaanza kuwainua watu kwenye uchumi, anaanza kuinua watu kwa sababu mbingu zimejawa na ibada. Haleluya. Ukisoma ile Ufunuo 4 anaelezea kwa habari ya ibada ya mbinguni. So ibada ya mbinguni ni ile ambayo inachochea utendaji fulani ufanyike. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa nikawa nasema hivi, kwa nini waimbaji? Kuna mwimbaji anaweza akaimba wimbo, ule wimbo hata kama ni wa mwaka 1900 na, lakini huo wimbo mpaka sasa hivi mkiusikia, mnaona okay, huu wimbo bado una upako, bado una uwepo. Bwana Yesu asaidie sana. Nafikiri hata zile nyimbo oh, lulu, si ndio eh? Kuna muda unakuta wimbo umekaa, kuna generation ule wimbo umekaa. Kuna watumishi ukishangaa ule wimbo hata kama ni wa Tanzania, nikwambia kwa habari, akawa anatoa ushuhuda hata huyu mtumishi wa Mungu tuko naye hapa Mwanza, Boaz, akawa anaeleza kwamba nyimbo nyingi nimeimba, ila niliimba ule wimbo wa haufananishwi na kitu kingine. Naweza saidia sana kwamba unafanya mambo ambayo, so akawa anaeleza ushuhuda vile watu wametoa ule ushuhuda kwa habari ya ule wimbo. Akawa anasema huu wimbo wakati na uimba, kuna watu walinipigia simu kwamba mtoto alikuwa ni kilema. Anaweza asifiwe sana. Wakati ule wimbo unaimba, mtoto akagusa tu skrini akaanza kufunguliwa. Mwingine alikuwa ni kiziwi, kitendo cha ule wimbo una play akaanza kufunguliwa.